RAY C ametangaza rasmi kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuwa ni mjamzito. Kwa mujibu wa video clip ambayo ameshare kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, inamuonyesha akiwa kitumbo ndi, yani akiwa ameonekana kuwa kwenye ishara ya ujauzito, na kama haitoshi kwenye hiyo video ameambatanisha na ujumbe wa ishara ya kushukuru hivi akisema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa sasa tunafahamu RAY C ana maskani yake pale Paris nchini Ufaransa, na kama ni ujauzito basi atakuwa ameunasa kutokea pale nchini Ufaransa. RAY C anatarajia kupata mtoto wake wa kwanza kutoka kwenye Instagram account yake ambayo ameshare video ya ujauzito wake na kuambatanisha na ujumbe ambao nimetoka kusimulia hapo akisema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Update ni kwamba inasemekana ameshajifungua mtoto wa kike hadi hivi sasa, na hii imekuwa ni kawaida sana kwa wasanii nowadays kuweza kushare baadhi ya picha ama video zao wakiwa wajawazito, hali ya kuwa tayari wao wamekwisha kujifungua kwa mujibu wa machapisho mbalimbali. So Nana Dolls, Elizabeth Michael na watu wengi zaidi. Umekuwa ni mtindo sasa hivi, wengine wakiogopa vijicho na mambo mengine ambayo yamekuwa yakizungumzwa zaidi na zaidi. And kwa mujibu wa ripoti ambayo nimeipata ni kwamba inasemekana ameshajifungua mtoto wa kike na mwisho wa siku sasa hivi analea, lakini ameamua kushare picha yake au picha kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Mastaa mbalimbali wametiririka kwelikweli kupitia kwenye comment section kwenye Instagram account yake, wengi wakionekana kufurahishwa zaidi na Rehema Chalamila maarufu kama RAY C ambaye amefanikiwa kupata mtoto wake wa kwanza wa kike kwa mujibu wa taarifa za kikachero, taarifa mundu ambazo zimekuwa shared. Kajala Frida Masanja ameandika kwenye comment, jamani hongera sana baby, then akaweka emoji ya makopakopa ikiwa ni ishara ya kutambua upendo. Then RAY C akaja akasema thank you baby. Rosary rapa huyu anasema alilililililili, congrats my love, so excited for you, Mungu akutangulie. Then RAY C akaja akasema thank you. Masta kibao sana. Official Shilole pia amedondoka kwenye comment section akisema woyo mashallah sisters. Then RAY C akaja akacomment The Iron Lady 1976, hongera my ninja, Mungu azidi kukubariki, Yesu azidi kukulinda, angalia Mungu alivyo mkubwa, usikate tamaa. Akasema thanks love. So ukitizama comment za Blue Ticks, yani zile Instagram ambazo zimekuwa verified, we zimekuwa nyingi sana. I am Lava Lava pia kukubali kupitwa akasema wuhu. Then RAY C akaja akacomment emoji ya kuchekelea mashavu. Anasema Barnaba Boy Classic ni miongoni mwa watu ambao wamedondoka pia kwenye comment. Talia Oyando, congratulations love. Unaona, so blue ticks zimekuwa nyingi sana sambamba zikiambatana na comment za watu mbalimbali. Nimeona pia Katarina wa Karatu anasema hongera sana baby. So ukitizama hivyo iko hivyo. Alois Tem pia ni miongoni mwa watu ambao wamempongeza Rehema Chalamila kwa maana ya RAY C baada ya kufanikiwa kunasa ujauzito, na taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba inaelezwa tayari amekwisha kujifungua mtoto wa kike akiwa zake kule katika mji wa Paris ama Paris nchini Ufaransa. Hii ni kubwa sana, Masha Allah. Mwenyezi Mungu amtangulie sana kwa sababu ndio kitoto chake cha kwanza. Na ukimtizama RAY C ama Rehema Chalamila ni miongoni mwa wasanii ambao waliwahi kutamba na vibao mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na kama unakumbuka ni msanii ambaye umri wake ni mrefu kidogo. Yes, alizaliwa tarehe 15 Mei mwaka 1982 pale mkoani Iringa, na anafahamika kama Rehema Chalamila. Kwa sasa anafahamika kama RAY C, jina lake la kutafutia ugali, si ndio bana? Kwa hiyo ni miongoni mwa artist ambao walifanya vizuri pia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, Afropop, na alisifika pia kwa kiuno chake cha bila mfupa na mambo mengine mengi zaidi ambayo yaliwahi kuzungumzwa zaidi. Aliwahi kutamba na vibao kama Sogea Sogea we cheza nami, Wanifuatia Nini. Of course hizi ni baadhi ya tracks, Umenikataa, unaona, na Wewe Milele ni baadhi ya wimbo ambazo aliwahi kufanya na zikawa zimetembea sana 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 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Up to the air, Rehema Chalamila amefanikiwa kupata mtoto wa kike And currently update zimenifikia na nimeona ni busara zaidi kushare na wewe kupitia hapa kwenye YouTube channel ya Mpapuki. Oya, una maoni gani kuhusiana na utaratibu ambao umekuwa unatumika sasa hivi kwa wasanii kuchapisha video ama picha baada ya wao kujifungua? Yaani wanapiga picha akiwa na ujauzito, then akishajifungua amekamilisha taratibu zote, anakwenda kutoa picha na anaachia picha na video kupitia kwenye mitandao yao ya kijamii ya Instagram. Hebu share na mimi.